Siasa za matusi zinasaidia mtu yeyote? Siasa za kueneza chuki zinakusaidiaje wewe kama mtu wa Mwatate? Zitakusaidia? Muliona wengine wametoka Nairobi, every center kutoka Nairobi mpaka Mombasa, wanasimama kwa center, every center, sio kuwapea ajenda yenyu ya maendeleo yenyu. Ni mambo ya siasa za chuki, mambo ya siasa za ukabila, siasa za uchochezi. Wakati waliulizwa ajenda yenyu kwa hii safari ya pwani ni gani, wakasema ajenda yetu ni Ruto. Tukawauliza, Ruto amesema anafanya nini? Amekuwaje ni ajenda kwa wapwani? Ruto ni rais, ni mwanaume, nyinyi ni wanaume pia. Tupeeni ajenda yenyu, wachaneni na mwanaume mwingine. Wakasema sijui Ruto siku hizi ameacha majina, tunamuita Kasongo. Sasa matusi ya Ruto inakufaidi wewe? Umeona mwingine mkabila anafika anasema hi, mulisikia nyai cousin, ati hi cousin. Ukifika Ukambani, nyai cousin. Ukija Mwatate unasema, "Oh, nyinyi mashemeji zangu, hata nimeona mama hapa karibu nimuoe, lakini wakati nilikuwa DO nikafanya mambo yangu nikamwacha na mtoto." Si sasa haya mambo yanatusaidia jameni? Ndio maana tumesema sisi siasa za chuki, siasa za ukabila, siasa za uchochezi hazitamfaidi mtu wa Mwatate. Kweli si kweli? Hapa pwani ni yale mambo ambayo tuliambiana na nyinyi wakati wa campaign. Si tuko na waziri wa madini hapa, Mheshimiwa Joho, si ndio yako na mambo ya blue economy? Ili wale wako hapa Taita Taveta mko na madini, Waziri Joho sasa si ni mpwani hapa, aweze kuboresha biashara ili madini ya hapa Taita Taveta iwe ni ya manufaa kwa wana Taita Taveta, si ndio? Bahari letu hapa, bara la Indian Ocean, liwe ni la manufaa kwa mambo ya marine economy na blue economy kwa watu wa pwani. Kweli si kweli? Sasa sisi tunaambia wale ndugu zetu na matusi yao na siasa zao za uchochezi hazitawafaidi wa pwani na wa Kenya. Sisi zile siasa mnafanya za cousins, sijui na mashemeji, sisi tunaambia Wakenya wote mahala popote ni ndugu na dada wa nchi moja. Mungu alituumba akatuweka kwa Kenya moja, tuishi kama ndugu na dada. Kweli si kweli? Si tuendelee namna hiyo jameni? Sisi tuzingatie hii ya maendeleo. Wale wa matusi waendelee na matusi, si ndio? 2027 ikifika, si watavuna matusi? Sisi na maendeleo, si tutakuja kwenyu tuwaambie tulikuja empowerment, tuliwajengea soko, tukafanya barabara, tukaunganisha stima, wakulima wakapata mbolea, wakazalisha chakula zaidi, bei ya chakula ikaendelea kushuka. Sio ndio mambo muhimu jameni?